Katika ulimwengu wa anga na niko hapa kukueleza maajabu ya ndege mwenye sifa za kipekee. Ndege ajulikanaye kwa ujasiri wake wa kutawala anga. The power of eagle. Ndege huyu anaangaza maisha yetu kwa sifa zake za ajabu, anatusisimua na kutuelimisha pia. Hakikisha umejiandaa kujifunza, kuburudika na kuhamasika. Kabla sijaendelea kukushangaza kwa maajabu ya ndege tai kwenye maisha yetu, usisahau kusubscribe na kubofya kitufe cha kengele kilichopo hapo chini ili usipitwe na video nyingine zenye mafunzo ya kuburudika kama haya. Tai ni moja kati ya aina ya ndege walio maarufu sana, umaarufu ambao umejikita katika mtindo wake wa maisha na sifa zake za kipekee. Katika tamaduni mbalimbali, tai amechukuliwa kama ishara ya nguvu na uhuru. Tai hudaiwa kuweza kuishi zaidi ya miaka 60 na pindi ifikapo miaka 50 makucha yake huchoka na mdomo wake kuishiwa makali. Ndege huyu hupenda kujenga kiota chake juu ya miti au kwenye miamba kwa kutumia miiba ili kuwa na uwezo mzuri wa kuchungulia mazingira na kumsaidia kutambua mawindo yake na kuepukana na hatari. Ndege tai hujulikana kwa uwezo wake wa kuona mbali sana. Huweza kugundua mawindo yake kutoka urefu mkubwa angani hata wakati mawindo hayo yapo ardhini umbali wa kilomita 5. Tai huwa na sifa ya ujasiri na kujiamini sana ashukapo toka angani kwa kasi kuelekea mawindo yake, na ustadi wake wa mawindo ni kwa kuvutia mno. Ndege huyu wa kuvutia hula aina mbalimbali za mawindo ikiwa ni pamoja na samaki na wanyama wadogo wadogo, na mara nyingi hula kile tu alichokamata yeye mwenyewe, lakini si mzoga. Sifa nyingine za tai huwa na siri ya kupima kitu kwanza kabla ya kukiamini. Na jambo hili ulifanya sana tai jike, hasa pale akitaka kukutana na tai dume kwa ajili ya kujamiana. Tai jike hupaa kwa kasi sana kwenda chini kufuata tawi la mti, kisha hupaa tena angani na tawi hilo, huku tai dume akifuata kwa nyuma. Na akifika umbali mrefu angani, tai jike huliachia tawi hilo huku tai dume akilikimbilia mpaka alikamate kabla halijadondoka chini, na kisha humrudishia tai jike. Tai jike hurudia kufanya mchezo huu mpaka ajiridhishe kama tai dume huyo yuko vizuri kwenye kufuzu majaribio hayo, ndipo hukubali kupandwa na tai dume. Yapo mengi tunajifunza kupitia maisha halisi ya tai, hasa tukiyaweka katika muktadha wa maisha yetu ya kibinadamu. Nitakupa mafunzo machache tu ya namna unavyoweza kuwa na mtazamo kama tai. The power of eagle's mind. Funzo la kwanza, tai anatufunza kuwa na maono, na tunayatazama maono yetu bila kuangalia pembeni mpaka tuyapate au tuyatimize. Na hii ndiyo siri pekee ya kuelekea kwenye mafanikio yetu bila kujali vikwazo tunavyokutana navyo njiani. Funzo hili tunalipata pale tai anapokuwa na maono ya kufuatilia mawindo yake. Tai huona kwa umbali mrefu sana mawindo yake. Hivyo nasi tunajifunza kuwa na maono na kutazama maono yetu bila kuangalia pembeni. Funzo la pili, tai anatufunza kutambua umuhimu wa kujishughulisha kikamilifu na kazi au jitihada zetu wenyewe, kama yeye hawezavyo kujishughulisha mawindo yake yeye mwenyewe. Funzo la tatu, anatufunza kutazama ndani ya mtu na kumwelewa kabla ya kuamua kuanza kushirikiana naye au kuwa naye karibu. Funzo hili tunalipata kupitia tai jike. Pia tai hutufunza kujenga mazingira mazuri ya maisha yetu na kuepuka hatari ili tuweze kufikia malengo yetu kwa amani na usalama, kama afanyavyo kujenga kiota cha miiba kujilinda na maadui zake. Mimi nimejifunza mengi sana kuhusiana na tai, na wewe umejifunza pia. Sasa tuwashirikishe na wengine hii video ili waweze kujifunza zaidi kuhusiana na ndege tai. This is Power of Eagle's Mind. Kama huja subscribe channel yetu, endelea kusubscribe channel yetu na bonyeza kitufe cha kengele kilichopo hapo chini, lakini pia unaweza kudondosha comment yako na kushare kwa watu wengine. Like, comment and share. Thank you.